Alkebulan nchi nzuri, nchi ya urithi wetu Afrika.
Habari zenu nyote.
Nchi yenye rutuba nzuri inayoota bila mbolea, nchi inayofitini
Leo nataka tuzungumzie wimbi la ujasiri na umoja linaloendelea Afrika Mashariki.
Wanufaisha wazalendo. Kama Waafrika tumefungua macho
Ewe Mwafrika, sikiliza kwa makini.
Kuokoa Afrika na kuleta maendeleo.
Watu kutoka Kenya, Uganda na Burundi wanasimama kutetea haki zao. Kwanza tuanze na Kenya.
Afrika nayo yahisi kwa sasa. Afrika ni pepo kwa mabepari na jahanamu kwa wazalendo.
Baada ya kuchoka na ahadi za Mheshimiwa Ruto kubadilisha mambo na kuona namna raia anavyoteswa sababu ya uharibifu na wizi wa mali ya umma unaoendeshwa na serikali ya Ruto,
Tanganyika, Ukerewe na mengine, Muumba ndipo.
Wakenya wamekuwa kwenye vichwa vya habari kwa kufanya maandamano yao ya amani.
Inawaneemesha wachache, walio wengi wakihangaika. Kama Waafrika tumefungua macho tukaungana.
Wameingia mitaa ya Nairobi na miji mikuu mikoani kudai utawala bora, na wameweza kukosoa serikali yao bila vurugu. Hata kama serikali kujaribu kuwapiga mabomu ya machozi na polisi kufyatua risasi na kuua mamia ya wananchi, wananchi hawakubabaika kabisa.
Bari Afrika, Afrika ni nyumbani, tukishikamana tutafanikiwa kwa bidii na upendo.
Tunawapongeza Wakenya.
Na Afrika yetu yetu yetu, mali asili ni hazina yetu, tuwafukuze wazungu wanaoiba tu.
Ni mfano mzuri wa jinsi mabadiliko yanavyoweza kufikiwa mikono na kueleza wasiwasi wao.
Tumefungua macho tukaungana, twaweza kuokoa Afrika na kuleta maendeleo ambayo kila Mwafrika atayafurahia maisha na kusahau mateso ya tawabayo Mwafrika nayo yahisi kwa sasa. Afrika ni pepo kwa mabepari na jahanamu kwa wazalendo. Huu ni wakati wa kuungana ili tuvunje ubepari Afrika. Vijana wa Alkebulani, tusimame pamoja kwa maendeleo na amani, tusajilisha Alkebulani.
Sasa, vitendo vya Kenya havijapuuzwa na majirani. Kimenuka Uganda na Burundi iko mbioni.
Marais wetu.
Watanzania wameshatishiwa na polisi ikisema,
Na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025.
Tukaungana, twaweza kuokoa
Wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana.
Afrika ni pepo kwa mabepari na jahanamu kwa wazalendo.
Uganda wamevutiwa kufuata nyayo za Wakenya. Waganda wameanza kuandaa maandamano yao ya amani, wakidai ya utawala bora wazi wazi.
Alkebulan ni nchi nzuri, nchi ya urithi wetu Afrika.
Lakini tofauti na Kenya, serikali ya Uganda imejibu kwa vitisho vya vifaru vya vita.
Nzuri inayoota bila mbolea, nchi inayofitiniwa na mataifa makubwa duniani.
Waganda watatishika au watasonga mbele? Ni hali tete,
Kama Waafrika tumefungua macho tukaungana
lakini roho ya Waganda haijavunjika.
Na kuleta maendeleo ambayo kila Mwafrika atayafurahia maisha.
Kisha kuna Burundi.
Mateso ya tawabayo Mwafrika na
Barua zisizo na saini zimeshaenezwa mji mkuu Gitega. Sasa hivi hata mji wa uchumi Bujumbura, maarufu kama BJ, kimeanza kunuka.
Ili tuvunje ubepari Afrika.
Barua za kutangaza maandamano zimeonekana katika miji ya Kanyosha, Kinama, Kamenge na Cibitoke Mutakura.
Makuu kama Tanganyika, Ukerewe na mengine.
Wakifuata mfano wa Kenya, Warundi wanajiandaa kwa maandamano yao ya amani.
Wachache, walio wengi wakihangaika. Kama Waafrika tumefungua macho tukaungana.
La kutisha, serikali ya CNDD FDD haina kinyaa kufyatua risasi dhidi ya waandamanaji. Hayo yameonekana mwaka 2015.
Ambayo Mwafrika nayo yahisi kwa sasa.
Mwenye akili anakumbuka. Hali ya Burundi inatisha, maana wananchi wameishi chini ya hofu. Serikali inatawala kimabavu.
Afrika ni nyumbani, tukishikamana tutafanikiwa.
Mataifa mengine yanaona kama ni vuguvugu linalopata nguvu, na ni jambo zuri kuwaona watu kutoka nchi mbalimbali wakiwa wameungana katika harakati zao za haki.
Viongozi waovu. Kama Waafrika tumefungua macho tukaungana.
Vitendo hivi vinatukumbusha nguvu ya umoja. Waafrika wakiungana, Afrika itapona. Watu wanapokuja pamoja kupigania haki, haki ikiingia, ubatili utakimbia. Si kuhusu nchi hizo tu, ni kuhusu kanda nzima kusimama pamoja, kusaidiana na kusukuma mbele kwa ajili ya mustakabali bora Afrika nzima. Kwa hivyo, tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono watu hawa jasiri wanaoweka maisha yao na kila kitu hatarini kwa ajili ya haki ya Mwafrika. Ujasiri wao ni mnara wa matumaini kwetu sote. Asanteni kwa kutazama na kumbukeni, mabadiliko yanaanza nasi. Mpaka wakati mwingine, endeleeni kuwa na msukumo na ujasiri.
Tumefungua macho tukaungana, twaweza kuokoa Afrika na kuleta maendeleo ambayo kila Mwafrika atayafurahia maisha na kusahau mateso yote ambayo Mwafrika nayo yahisi kwa sasa. Afrika ni pepo kwa mabepari na jahanamu kwa wazalendo. Huu ni wakati wa kuungana ili tuvunje ubepari Afrika. Kama Waafrika tumefungua macho tukaungana, twaweza kuokoa Afrika na kuleta maendeleo ambayo kila Mwafrika atayafurahia maisha na kusahau mateso yote ambayo Mwafrika nayo yahisi kwa sasa. Afrika ni pepo kwa mabepari na jahanamu kwa wazalendo. Huu ni wakati wa kuungana ili tuvunje ubepari Afrika. Huu ni wakati wa kuungana ili tuvunje ubepari Afrika. Alkebulan ni nchi nzuri, nchi ya urithi wetu Afrika.